Anatoka na yeye naenda Kimilili shopping, anajengea mwenzangu nyumba.
Wewe pita hivi.
Mimi ndio sikuwa naleta material, kweli ama si kweli?
Sawa.
Bwana asifiwe. Mimi mkiniona hivi, wengi sana walikuwa wananiambia you are still very young. Huyu mtu amekonjeka hivi, kama ningekuwa nimetoroka kitambo. Lakini hawakujua ni nini tuliahidiana na mzee vile tuliona naye. Bwana asifiwe. Vile alikonjeka, alianza kukonjeka hiyo 2016, kidole ikaenda ikapona. On 2017 January ikatokea kitu kama pimple kwa kidole ya tatu ya mguu. Akaadmitiwa Lolgorian District Hospital for 1 week. Akapona. Kupona akapona for only 1 month. Hiyo mguu ikaendelea kutoa maji. Ilikuwa inanuka yenye mtu hawezi ingia kwangu. Bwana asifiwe. Watu walikuwa wanakuja hivi wanaiona na wanasema wanaenda upande ule. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa nawashia hiyo kidonda 3 times a day. Lakini ukiingia unadhani alioshwa juzi. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana mwenye alinipa uvumilivu na akanipa ujasiri. Bwana asifiwe. Mzee akakonjeka hiyo 2017, tukaenda Kisii. Huko District Hospital kulikuwa na mgomo ya wa madaktari. Akatusafirisha tukaenda Hema Hospital Kisii. Natambua shemeji yangu sana, anaitwa Koimoi. Wapi shemeji yangu? Huyu shemeji yangu alitupata tukiwa Kisii. Aliongea na mama akaambiwa mzee ako Kisii. Alikuja mpaka Kisii, alikuwa anaelekea Siaya, lakini aliwacha maneno ya kazi na akakuja kutuona. Kufika huko kuona ndugu yake hivi akatoa koti. Alikuwa amevaa suit. Akatoa koti na kaeka kando. Akaniambia, shemeji, enda ambia hawa nataka discharge summary. Nikatoka nikaenda. Hapo mzee alikuwa amevaa for 4 days. Hakuna matibabu, hakuna changes, alikuwa tu anaendelea kutapika, alikuwa tu mguu inaendelea kuoza. Shemeji akapendua gari yake. Akatupeleka mpaka Tenwek Hospital na timu yake, na watambua sana. Mungu awabariki. Tukaenda kufika Tenwek Hospital, shemeji tukakaa naye mpaka asubuhi. Kufika asubuhi akaenda kazi. Mimi nikabaki na mzee. Kubaki na mzee hapo hakuwa anaongea tena. Sukari ilikuwa imedrop. Umeachwa na mzee hapo. Mtoto yangu Cheptoo huyo alikuwa only 2 years. Vile tulisafirisha mzee kutoka Lolgorian akuja Kisii, niliacha mtoto yangu kwa uwanja. Mtoto yangu alikaa na majirani. Ukaa na majirani ni mzuri. Kila mtu ukae na majirani yako vizuri. Bwana asifiwe. Cheptoo walichukua Cheptoo na wakachunga for 3 weeks. Nilikaa tena. Mtoto alikuwa kwa jirani. Mimi nilikuwa napambana na mzee. Mzee vile tulifika kesho yake, akaenda akakata vidole. Akatoa vidole ya mguu mbili. Baada ya kutoa vidole mguu mbili, akakuja. Baada ya siku mbili daktari akasema hakuna mabadiliko. Naona ugonjwa imezidi. After 4 days akaenda akakatwa mguu. Bwana asifiwe. Kwenda ukatwa mguu hata hakuwa amekubaliana. Alipigana na madaktari for 4 days. Ndio mama yake mzazi akamwongelesha, ndio akakubali, akakatwa mguu. Siku yenye sasa tulifanya maagano na yeye, ndiyo time yenye alitoka theater. Alitoka theater, alienda theater from saa 3 mpaka saa 11:30 ndiyo anafufuka. Kufufuka, mimi nilikuwa kwa kichwa yake. Akaniambia, Mama Cheptoo, mimi nikaitika. Akaniambia usiniwache. Na hivyo ndio nilifanya, sikumwacha mpaka ameniacha mwenyewe. Nimesikia maneno mingi. Watu wanasema huyu asipoenda leo anaenda kesho. Lakini tulikuwa na maagano naye. Na wengine wengi wanasema huyu Mama Cheptoo anaenda. Siendi mahali, mimi ndio huyo. Mzee aliniambia chunga boma ni mkae na amani. Siendi mahali, alinijengea boma, niko na kwangu.
Nashukuru Mungu sana. Kwanza nataka niwatambue watu ya Eldoret. Vile tulitoka Lolgorian tukakuja Eldoret, walitukaribisha. Nikapata huko mandugu na madada. Yenye siku hata naogopa, sikuwa naona ni kama ni askari, nilikuwa naona ni madada zangu. OCS nakutambua sana. Nashukuru sana mlisimama na sisi. OCS alikuwa anakuja kwa nyumba, anaomba, anatusaidia. Alikuwa ananiambia kaa free na mimi, kama una chochote kuja kwangu. Bwana asifiwe. Nawatambua sana watu ya Eldoret. Nataka msimame. Nawatambua sana. Mzee walikuwa anaitisha damu, mimi naenda tu. Naambia OCS, OCS, huko hospitali wamenituma huko hospitali wanataka damu. Asante sana. Mzee nilikaa naye mpaka dakika ya mwisho. Mzee amepitia ile amepitia. Amepitia machungu mpaka nilikuwa nimekubali Mungu, wacha tu apumzike. Ilifika extent yenye alikaa for about 3 months hakuwa anakula ugali. Nani anaweza survive for 3 months hakuli? Alikuwa anakunywa chai nusu glass na anavomit. Anakula mchele only 2 spoons na anairudisha, lakini aliishi. Kitu yenye nashukuru Mungu sana, aliokoka after 2 days akatuacha. Hiyo ndio nashukuru Mungu sana. Na mubarikiwe sana sana sana. Nataka nikaribishe mwenzangu amalizie.
Wageni wote, sikuwa najua babangu ako na marafiki yao wote wenye wamekuja hapa leo. By the way, sikuwa najua, but leo niko surprised. So my dad here vile ametuacha, he left us with one thing. Kana za kumbuka, we were not that close kwa sababu alikuwa anaishi, alikuwa anafanya kazi side za Lolgorian, tukiishi Nairobi. So akipata leave akuje home, tukae na yeye kaa wiki mbili, wiki moja, then kaa kesho the following day anaenda anarudi job. That evening angetukalisha chini sisi wote tunatuona hivi, my sisters and my mom, angetu advise one by one, kila mtu, na masista zangu na brother yangu. Leo sikieni kile baba yenu aliwaambia na mfuate. Asanteni.
Thank you very much. Felix. Haya, mimi ndio naanza yangu. Msingi wa boma. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya huyu mzee. Huyu mzee tulioana na yeye tuko na 28 years now. Tulioana 1993. Na huyu mzee na dadaka amesema alifanya nikajuana na yeye. Kwa tunasoma Chemses Primary. Tulianzia mbali primary mpaka tukaoana. Ilikuwa ni ile upendo ya Mungu. So ile kitu nataka kusema, nashukuru Mungu sana kwa hiyo muda yote tulikaa na yeye. Hata wakati ile alioa Mama Cheptoo, akakuja nyumbani kaniambia, nikamwambia Mama Cheptoo, karibu sana, nashukuru sana na ukaribie tusaidiane. Wakati hiyo hakuwa amegonjeka, na nilikuwa na wasiwasi kwa sababu mi niko Nairobi, ako Sotik. Nikaambia Mama Cheptoo, umefanya kitu ya busara, chunga yeye huko, akikuja Nairobi unajua niko na yeye, so hakuna mahali atapotelea hapo katikati. Shukuru Mungu, tulizaa watoto wetu wote akiwa mzima. Baba Chemos hakuwa anagonjeka hata homa peke yake. Si tulikuwa tunagonjeka tunaenda hospitali. Hakuna siku alikuwa anakunywa dawa. Anatuambia mmezoea dawa, mmezoesha mwili. Lakini ye hakugonjeka. Lakini wakati ile ilimwanza ilikuwa mbaya. Nataka kushukuru sana watu wa Nairobi, walisimama na mimi.
Wenzangu wale tunafanya na hawa, hata mkubwa wangu nilikuwa naomba ruhusa nakuja, mpaka mmoja mkubwa akaniambia, ai, kwani wewe kila wakati unaenda unaenda, ni nini mbaya? Nikamwambia ni mzee wangu ni mgonjwa na siwezi kumwacha, afadhali niache kazi mimi niende nikae na yeye. Akaniambia ukiacha kazi na watoto wanakutegemea utakuwa unafanya nini? Nikasema nitasimama imara. Kuna majirani wangu hapa, msimame majirani wangu. Ukiona hao majirani wangu, hawa ndio wamekuwa pila kwangu. Hawa sijui nitawarudishia shukrani gani, kwa sababu yale mmenitendea ni Mungu atawalipa. Wamesimama na mimi, mimi nikikuja Eldoret hawa ndio wanaangalia watoto wangu. Nikiwa Eldoret mtoto amegonjeka, hawa ndio wanawapeleka hospitali. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Huyu mzee kuna kitu moja aliniambia. Akaniambia, juu Mama Cheptoo amekuja, kae na amani. Kwa tunaongea naye asubuhi, lunch time na jioni. Nikikosa kupiga simu ananiambia, leo hujafanya morning call up. Ni nini mbaya? Mwambia nimechoka ama nimesahau. Akaniambia unasahau aje mzee wako? Naomba msamaha. Ananiambia ni sawa. Tangu tuoane na huyu mzee amewahi nichapa mara ngapi? Mara mbili tangu tuoane na yeye. Na siwezi shuhudia uongo mbele ya Mungu. Hajawahi nitusi hata siku moja. Hata kuniambia we ni mjinga ama kwenda huko. Hajawahi. Najua sisi wa mama saa zingine tunakuanga na mdomo, sijui. Nikikasirika namwambia, ah, kwenda. Ananiambia Mama Cheptoo, surely Mama Chemos, unaweza nitusi na sijawahi kukutusi hata siku moja. Namwambia pole, ni hasira. Ananisamea. Tumelea watoto wetu vizuri. Nakumbuka siku moja akaniambia, Mama Chemo, ilikuwa usiku tumelala. Ananiongelesha na mimi nimelala, ananigonga. Mbona uitiki? Kumbe nimelala. Akaniambia, Mama Chemos, sikiza kenye nakwambia saa hizi, siku ile sitakuwa mtakuwa na shida. Na ndio nimeona ukweli. So nataka niwaambie majirani wangu wa hapa, ile kazi mzee alikuwa anataka kumalizia, naomba Mungu anipee uhai, afya njema, hiyo kazi nitaikamilisha by faith, nitaimaliza na watoto wake watasoma. Juu hata aliniambia, Mama Chemos, nikienda wewe ndio utakuwa in charge. Wewe ni first lady, utakuwa in charge. Na akaniambia huyu mama atakuwa chini yangu na watoto wake. Sitaki kusikia mahali nitakuwa, juu nitakuwa nikisikia ati watoto hawajasoma. So mimi naomba watoto wangu, baba yenu alikuwa anawaambia mheshimu mama yenu. Naomba mnisaidie, tusaidiane, tushikane mikono na tutaishi vizuri. Last, ningependa kushukuru polisi kwa sababu walisimama na mzee. Kuna jamaa anaitwa Ngetich. Ngetich uko around? Ngetich ndio tumekuwa tukiwasiliana na yeye sana. Namwambia, nikiongea na mzee ananiambia Mama Cheptoo amekimbia kutafuta mboga, niko kwa ward peke yangu. Naambia Ngetich, kimbia. Ngetich ni wa nyumbani hapa, ende bed. Amwambia kimbia uangalie vila hapo uniambie. So tulikuwa tunawasiliana na yeye. Bwana OCS, umeona hao watoto wangu ni wachanga. Naomba kwa unyenyekevu, if possible, mchukulie hata kama ni mtoto mmoja a replace baba yake. Naomba, sijalazimisha, naomba kwa sababu at least hata kama mtoto mmoja atashikilia baba yake, najua mambo haitakuwa mabaya sana. Pia mimi niko karibu kuretire, sitaishi Nairobi.
Huyu jamaa tumefanya na yeye mambo mingi, tuko na boma Nairobi, na ninaomba Mungu sana, if possible ni retire nikiwa na nguvu. Mimi nikuje nikae nyumbani niwaachie watoto huko Nairobi, nitakuwa tu nikiwatembelea. So nawaomba nyinyi wote, SDA ni church yangu, naomba mkiomba mtukumbuke, kwa sababu hawa watoto ni wachanga sana, na sijui tutakaaje kwa hii boma juu ya hawa watoto. Najua hawa vijana saa zingine inafikianga mahali anaona yeye ndio mzee, ukisema hii anataka kufanya hii. So nashukuru huyu kijana wangu ako third year KU, na ninaomba Mungu vile nimesema Bwana OCS, hata kama baada ako shule, niko na wasichana pia hawajakuwa wakubwa kupita ile miaka mnachukuanga. Tafadhali narudia, tafadhali mnisaidie. Ni haya tu. Mungu awabariki na awalinde.
Nashukuru Mungu kwa nafasi hiyo. Kwa hivyo Mungu amesikia maneno. Nataka kwa usema jirani moja tu, alafu turudi kwa laini. Huyo mzee yuko akujo.
Asante sana MC. Nataka niseme wageni kutoka Nairobi, sehemu mbalimbali, pamoja na wakazi wa Chemses. Mimi naitwa Simoto Richard, ni kijana ya Nelson Simotwo, ni jirani hapa. Nimekuja kwa sababu umeita mzee, nikaona ngoja niwakilishe kwa sababu ni mgonjwa, ako nyumbani. Jambo la kwanza nataka nishukuru familia ya Keshan pamoja na marafiki kutoka Nairobi na wenyeji wa Chemses na wengine kutoka sehemu mbalimbali kwa kazi ambayo tulifanya. Tulifanya kazi hapa chini, tukaungana pamoja. Nataka nisema kwamba sisi ndio tulikaribisha Keshan kwa upande huu kwa sababu alikuwa anaishi upande wa chini. Nataka niseme kwamba tumeishi na familia hii na ni familia ambayo ni nzuri sana. Tumefanya kazi pamoja vizuri. Nataka niseme hivi, kama bado unaishi kwa hii dunia, tendele uyajue yale yako mbele yetu. Nimefurahi sana OCS ambaye ameokoka. Bwana OCS, umefanya kazi nzuri pamoja na wale ambao mnafanya kazi pamoja. Isaya 1:18-17 inasema, jifunzeni kutenda mema, tekeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatie yatima haki yake, mteteeni mjane. Nataka niseme kwamba jinsi tulivyopenda Linus, nataka nirudie yale mama amesema kwamba saidia hawa watoto na Mungu atawabariki sana. Jambo lingine ni kwamba tumefunga shule tarehe 19, tumekuwa na watoto na tumekanganywa na mambo ya COVID-19 kwa term 2 kwa watoto wa grade 1, 2, 3 na standard 5, 6 and 7. Grade 4 ambao wanasoma CBC, the new curriculum, wataingia na darasa la 8 miezi 7 nyumbani, watakaa miezi 7 nyumbani. Wale wengine nimesema wazazi sasa wanasema wa sawa sawa. Nataka niseme hivi, tabia ya watoto imedhorora tena imeraruka mara 27.
Wakati tumekuwa shule, nataka niombe hivi wazazi, sijaona, sijui ni pepo gani ndio imekuja. Ikiwa kama hautaleta mtoto wako kwa kanisa na maadili mzuri, hakuna penye tunaenda. Angalia mwalimu hako darasani, mtoto anachukua karatasi na kutafuna na kurushia mwalimu nyuma. Hebu angalia hiyo. Alafu nyingine, wakati unajaribu kuleta mtoto atasema utanifanyia nini? Niko na haki yangu. Ndiposa unaona mashule inachomwa, unaona watoto wanaua wazazi. Maadili, I'm appealing the public and the government, tuangalie jinsi tunaweza kurudisha nidhamu ya watoto ije vile inatakana. Wakati nilikuwa Kisii kupitia kwa runinga, nikaona mwalimu ameuawa. Kwa kupitia runinga, mwanafunzi anaua mwalimu. Je, tuko tunaenda wapi? Ninajua kwamba mwalimu ndiye anapatiana elimu, pasta ndiye anaosha ile roho zetu. Tukikuwa wagonjwa tutaenda hospitali, alafu kwa afya tutakula balanced diet. Na kwa nini sasa sisi wazazi, wakati nilikuwa najaribu kumrekebisha mmoja, ananiambia mwalimu huyu nikijaribu kumwadhibu nitaenda chapwa nyumbani. Hebu angalia, mzazi anasema huyu mtoto wa darasa la 7 ama 8 anaenda kunichapa nyumbani. Ninahuzunika sana. Ninasema hivi wazazi, hawa viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu amekupatia una bahati sana. Ikiwa kama hutaki kuzaa usizae, kwa sababu unazaa taabu. Nimeongea, nataka walimu ambao wako hapa, walimu ambao wako hapa wasimame. Walimu, kama wewe ni mwalimu mkuu ama mwalimu yeyote, kwa sababu sisi huwa nabeba mambo mingi sana. Mambo ikiharibia kwa mtoto, mwalimu. Hata sufuria ikiungua huko, mwalimu. Nataka hao walimu wako wapi? Ninajua walimu wako wapi? Kama wako, nilikuwa nimesema kwamba siku ya leo, oh, kuna mmoja hapo. Karibu, karibu mwalimu. Wekee kidogo, unajua sisi tunabeba mambo mingi sana. Asante.
Letekejike koroni koroni kumia leportojike koroni baba koroni kumia koroni.
Asante, asante DJ. Karibu mwalimu mwenzangu. Karibu.
Mimi naitwa Simon Makan. Kwanza nimemkubali Yesu. Pili, mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu wa mtoto wa marehemu. Mtoto huyo anasoma Salkan Educational Center na nimekuja na walimu wake. Walimu wake kujeni hapa kidogo. Walikuwa naita walimu mara ya kwanza. Good. Tumekuja kuomboleza kwa sababu kifo ni kibaya. Mwalimu karibu. Oh, pastor jirani karibu hapa. Nimekuona. Can you come here quickly? Just come. Sisi tumekuja kwa ajili ya kuomboleza. Taka tumwambie mama wa mama wajane, poleni sana kwa kumpoteza huyu ambaye amekuwa customer wetu mzuri. Nashukuru kwa sababu mtoto wake Chelangat amekuwa huko, amekaa pamoja na sisi. Naibu wa mwalimu mkuu wetu walimtayarishia walipopata habari hii, akafanya mtihani kwanza, na tulikuwa tumenyamaza bure.
Kilia. Na kwa kumaliza, huyu atasema kidogo kwa maana yeye ndio mwalimu wake, alafu huyu na huyu ni pasta wetu anatoka jirani kabisa. Jameni, tumekuja kuomboleza sisi wote. Na jameni, nataka tuseme kwamba kifo ni kibaya sana. Na yale mwalimu amesema, huyu mwalimu amesema hayo maneno, please tusingatie. Tuangalie, we have a very, hakuna penye tunaenda pasipokuwa na positive competition, hakuna penye tunaenda. Mungu atusaidie. Nitaanza na mwalimu huyu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Michael Kwemoi Kirung. Mimi ni mwalimu Salkan na Chelan mwanafunzi. Nasema tu machache kuhusu Chelan. Mwanafunzi ako na discipline. Ukimuita umpatie kazi, anafanya kazi vizuri. So ni mwanafunzi mzuri, lakini tunasema kwa familia pole, na Mungu atawajalia. Ni hayo tu.
Naam, mimi naitwa Johnston Kipsang Simeno. Mimi ni mwalimu wa section ya college na ningependa kusema kwamba kwa familia pole sana, manake kifo ni kitu ambacho hatuwezi zoea, ni pengo kubwa, na nashukuru sana manake mwenda zake amekufa moyo, hajakufa roho. Alimpenda Mungu jinsi mama alikuwa amesema. Kwa hiyo Mungu awarehemu, Mungu awe nanyi wakati huu mgumu. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kama vile mwalimu alisema, mimi ni mchungaji, naitwa Jamin Kiprotich, ni jirani kwa hiyo shule, na nimekuja hapa ili tuomboleze pamoja familia. Pole. Neno moja ambayo ningetaka tu niseme kusisitiza yale mwalimu alikuwa amesema kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Methali 22 mstari wa 15 kwamba kuna ujinga imefungwa ndani ya moyo wa mtoto na kiboko ndiyo inaweza kuuondoa. Na kwa sababu serikali ilifika mahali ikaruhusu wabunge kupitisha kwamba hakuna kiboko, hiyo ndio maana wazazi tunateseka, na ni kwa sababu mliruhusu. Maana wakati mwalimu anakuita shuleni unasema, kwa nini unampiga mtoto wangu? Kwa nini unamwadhibu? So vile ulimtetea, hiyo ndio matunda yake. Na mpaka wakati tutarudi tena tuambie serikali toweni hiyo neno katika sheria ili nidhamu irudi, tutaendelea kuumia. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Mungu awabariki.
Nimeomba nafasi hii kutoa tangazo hili. Hii inahusu mtihani wa proficiency katika kitengo cha ECDE. Serikali imetangaza hivi, proficiency hakuna tena wakati huu mpaka wakati ya kukuja, kwa sababu tuko na tayarisha tangia mwaka kesho kutakuwa unafanya diploma in primary education ambayo Salkano ameanza kutangaza tangu mwezi wa 5 tarehe 3. Na mwisho kabisa certificate na diploma in ECD inaenda kufanywa mara ya mwisho tangu tarehe 1 mwezi wa 4 ni kujiandikisha mpaka tarehe 30, na mtihani watakuwa nafanya mwezi wa Disemba, na hiyo ni mwisho. Natoa ombi kama mtoto wa C and above, natoa ombi kama wewe ni mwalimu wa P1, karibu Salgan usaidiwe ili kwenda kufika Disemba ufanye mtihani uwe na diploma yako na mambo iwe tofauti. Mungu awabariki, tuendelee kufarijiana.
Asante sana. Tarehe 19 leo wanafanya rehearsal darasa la 8. Tarehe 22, tarehe 23 na tarehe 24 ndio watamaliza mitihani hao. Naomba wazazi pembelezeni polepole ili waandike mtihani huo wapite, wasije wakasema kwamba mliwasumbua. Alafu nyingine ni kwamba Tarehe 24 we shall hand officially hao watoto kwa PK ama tunasema nyumba kumi na serikali, ili waangalie jinsi ilivyo, kwa sababu kuna mwalimu mwenzangu hapa, head teacher Chemses Primary School, nitampatia tu sekundi 19 alafu amalizie. Naitwa Simoto Richard, Deputy Head Teacher Kapsabony. Karibu.
Asante. Asante bana Master of Ceremony. Hata hao polisi wanajua junior hawezi kutoa orders kwa senior wake, but hiyo ni hali ya kazi. Nataka niseme pole. Tumekuwa kwa rehearsal, ndio tunatoka huko sasa hivi kwa ajili ya kutayarisha wanafunzi wa darasa la 8. Nimekuja na walimu wangu wako tu huku. Hii boma iko na fence kali sana, sio rahisi uingie huku ndani. So walimu wako tu huku, msiseme kwamba walimu hawako. Mimi naitwa Alex Kimtai, mwalimu mkuu hapa Chemses, mahali marehemu alikuwa anasoma. Yeye ni old boy ya hiyo shule. Pia mke wake, sisi tunamfahamu kama Cherotich, alikuwa anasoma pia Chemses hapa. Kwa hivyo as a school tumepoteza. Pia familia ya kwa Keshan na pamoja na familia ya kwa Jepkuto ni main stakeholders ya shule ya Chemses. Wao ni wao wasasi ambao wamesimama na shule hii, wamesaidia sana. Pia tuko na Madam Alice Keshan ambaye naita marehemu baba, ni staff member wa shule yetu. Tumekuja kwa njia hiyo yote kusema pole. Mimi pia niko na jamii na huyo Cherotich ambaye ni shangazi, watu ya kwa Jepkuto ni kina baba. Kwa hivyo nimekuja kwa niaba ya hiyo ya familia yetu ya Kapsioi na shule. Nataka niseme pole, pole kabisa kwa idara ya polisi kwa kupoteza mmoja wenu ambaye ingewasaidia kupambana na uhalifu na ugaidi ambao unaendelea kujaa siku zote. Nataka tuseme pole pia kwa familia hizi mbili kwa kupoteza an economical pillar. Unajua mtu anapofanya kazi ya serikali, serikali inampatia pesa na hiyo pesa inakuja ili isaidie community. Kwa hivyo tumepoteza a very serious economical pillar. Si mtu wa kutegemea mwingine, yeye mwenyewe anajitegemea na kuna watu wanamtegemea. Kwa hivyo leo vile MC amesema ni 19 seconds, nimekuja tu kusema pole kwa niaba ya shule yetu. Tumeanzisha Old Boys Old Girls Association, na juzi tulipokuwa tunataka tuzindue tukaweka huyu jamaa kwa list, only to be told kwamba amepass. Tunasema pole kwa chama cha waliosoma Chemses. Mungu atawapatia nguvu. Nataka niwatakie heri njema nikisema tumefunga leo shule rasmi licha ya corona ambayo ilituchanganya sana, na watoto watakaa nyumbani majuma 7. Tutafungua tarehe 10 mwezi wa 5. Hiyo ni darasa la 7, 5, 6, 3, 2 and 1. Grade 4 na class 8 watakaa mpaka Septemba. Watakaa nyumbani miezi 6. Kwa hivyo tunawapatia watoto tarehe 24 Jumatano next week, na mtakaa na wao.